Tuliona maajabu. Kuna mwanamke alikuwa Burundi, aliolewa na mwanaume wa dini nyingine. Yule mwanaume ikasadikika kafariki, akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa. Katika maisha yao na kuishi na yule shekhe, wameishi miaka ya kuhesabika. Tahamaka, kumbe yule mume wake wa zamani wa dini nyingine hajafariki.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu ni ujumbe unamwendea Sheikh Othman Michael kwenda Tanzania. Ndugu yetu, shekhe wetu, kaka yetu, yale ambayo uliyoyazungumza katika video yako umetengeneza sio sahihi. Huyu ni ujumbe tunakufikishia na tunamwomba Allah tabaraka wa taala ujumbe wetu ufike. Uliweza kuwachafua mashekhe wa Bujumbura,
Tuliona maajabu. Kuna mwanamke alikuwa Burundi, aliolewa na mwanaume wa dini nyingine. Yule mwanaume ikasadikika kafariki, akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa. Katika maisha yao na kuishi na yule shekhe, wameishi miaka ya kuhesabika. Tahamaka, kumbe yule mume wake wa zamani wa dini nyingine hajafariki.
uliweza kuwachafua mashekhe wa Burundi, ulizungumza maneno ambayo sio sahihi, ulitoa kisa ambacho sio sahihi. Tunakuuliza kwa niaba ya mashekhe, ima kwa niaba ya maimamu, mimi nazungumza kama imam, kwa niaba ya maimamu Bujumbura au Burundi, sisi tunakunasihi rejea tena katika kisa chako ambacho uliwatuhumu mashekhe wetu ambao ni wapendwa, kuanzia kwa kiongozi wetu mufti wa Kiislam Sheikh Shaabani Lwamba, ukiteremka kwa Qadul Islam Sheikh Hassan Nyamwero, ukiteremka na stafu yake ya mashekhe yote na mashekhe waliotutangulia, marehemu Sheikh Yusuf Mahmud Allah mrehemu, marehemu Sheikh Abubakar Ali Sungura Mwenyezi Mungu amrehemu, marehemu Sheikh Mdeda Mwenyezi Mungu amrehemu, mashekhe wetu waliotangulia mbele ya haki, Allahumma arhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum. Ni mashekhe walikufa na tauhidi, ni mashekhe ambao ni mashekhe walisifika na sifa iliyokuwa nzuri, lakini wewe umeweka kwenye maiki yako pale, kwenye televisheni yako pale na kuweza kuwachafua mashekhe wa Burundi.
Sasa yule mwanamke akafuatiliwa na mumewe, wakaenda mpaka mahakamani. Mahakama ikaamua ikasema, sasa hatuwezi kuamua, wote hawa ni waume zako na wote wana kadi za ndoa, unamtaka nani? Amua mwenyewe. Kiakili hawezi kumkataa mwana wa chuoni huyu, amemvika hijabu, amemfundisha Uislamu, amemhifadhisha Qur'an. Lakini cha ajabu,
Tunakunasihi, tunakupa nasaha, jirejee. Ukitaka kuongea jaribu uwasiliane na mashekhe wetu wa Burundi. Tunasema hivi, mashekhe wa Burundi wako safi, mashekhe wa Burundi tuko na itikadi nzuri, tumeepukana na zalal ya bid'a. Alhamdulillah, bid'a kwenu Tanzania imejaa, Tanzania imejaa bid'a, na hata wewe ni msufi, tunapata habari zako za usufi. Lakini siku gani shekhe wa Burundi alishaikaa na kuanza kuwatuhumu mashekhe wa Tanzania? La hasha wallah, sisi tunawa respect, sisi tunakuheshimuni nyie mashekhe wetu wa Tanzania, na nyie mwe mnatuheshimu. Jamaa, tuna baraza la mashekhe, tuna wasomi hapa kwetu, kuna walisansie degree na madegree. Tena mashehe wametulia vizuri sana, wakina Sheikh Ali Sompwe, Allah Mwenyezi Mungu amuhifadhi, wakina Sheikh Abubakar Misigaro, wakina Dr. Nasa, wakina Dr. Majuto. Unasikia, hii ni kliki ya mashehe wa Burundi. Lakini tunakunasihi sana na narejea katika kauli yangu, jirejee, jirejee na uwatake radhi mashehe wa Burundi, uwatake radhi mashehe wa Burundi. Sisi mashehe ima sisi maimamu wa Burundi bana, hatujawahi kuwatukana maimamu wa Tanzania wala mashehe wa Tanzania. Huyo muda hatuna. Ni nasaha yangu, hicho kisa ambacho ulichokitoa katika mitandao, tunakuomba kwa ajili ya Allah, futa futa, sababu bado umewatuhumu watu Sheikh, unawatuhumu watu ambao visa vya uongo. Unataka watu duniani leo waone mashehe Burundi wa Burundi wako waje. Hii ni nasaha yangu nakupa, mimi sina mengi, ila mengi zaidi mashehe watakuja kukujibu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuliona maajabu. Kuna mwanamke alikuwa Burundi, aliolewa na mwanaume wa dini nyingine. Yule mwanaume ikasadikika kafariki, akaja kumpata shekhe mmoja akamuoa.
Katika maisha yao na kuishi na yule shekhe, wameishi miaka ya kuhesabika. Tahamaka, kumbe yule mume wake wa zamani wa dini nyingine hajafariki. Sasa yule mwanamke akafuatiliwa na mumewe, wakaenda mpaka mahakamani. Mahakama ikaamua ikasema, sasa hatuwezi kuamua, wote hawa ni waume zako na wote wana kadi za ndoa, unamtaka nani? Amua mwenyewe. Kiakili hawezi kumkataa mwana wa chuoni huyu, amemvika hijabu, amemfundisha Uislamu, amemhifadhisha Qur'an. Lakini cha ajabu mwanamke yule alisema hivi, mimi nataka yule mume wangu wa zamani, mimi simtaki tena mwalimu huyu. Kwa nini? Akasema kwa sababu huyu wa zamani kakosa dini ya Kiislamu, lakini anajua kulea, anajua ihsan, anajua kubembeleza. Lakini nikikaa na shekhe wangu huyu, bakora, mikwaju, mateke, matusi, maneno ya kujeruhi, maneno ya kifedhuli, ananitukania mpaka wazazi wangu. Na wakati sisi tuliopewa kitabu, maagizo ya Mungu yanasema Ijumaa ya leo, waashiruhunna bilma'rufi, tuishi nao kwa wema. La kumalizia, kila mmoja alomkosa mke wake akamtake radhi mke wake, wala si aibu.